Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika majlisi yetu iliyopita niliwanabihisha kwamba mujitahid kama ambavyo mwahudhuria majlisi hizi, muhudhurie na majlis nyingine yoyote ambayo yazungumzwa mambo ya dini, na ikiwa mumetokea kuhudhuria majlis ambayo yazungumza maneno kinyume na maneno yanayozungumzwa katika majlis hizi zetu, niliwahimiza muwe mwajua namna ya kusikiliza. Nilishikilia sana kwamba ni muhimu sana mujue namna ya kuyasikiliza yale tunayowaambia sisi, kwa sababu niliwaambia nyinyi ndio ambao mwaweza kutuongoza sisi yapi ya kuambia nyinyi. Tukijua nyinyi mwajua kutusikiliza, tukijua nyinyi ni watu ambao mwapima yale maneno tunayowaambia, sisi tutakuwa na hadhari zaidi katika kuzungumza na nyinyi. Tukijua nyinyi tuwazungumziayo hamjui kuyasikiliza wala hamjui kuyapima, basi sisi tutakuwa tukija mbele zenu tukibobokwa tu. Kwa hivyo nikahimiza sana kwa kuwa tafadhalini tujifunzeni namna ya kusikiliza maneno tunayoambiwa. Yaani msisikize kwa nyoyo zenu, msikize kwa akili zenu, kwa sababu ikiwa mwasikiza kwa nyoyo, kila yule atakayejua kuzungumza kwa hamasa zaidi ndiye ambaye mtampokea. Kila yule awezaye kupiga kelele zaidi ndiye mtakayempokea. Lakini kama mwasikiliza kwa akili zenu, mtakuwa yale muambiwayo mwayatia katika mizani na mtajua usawa na makosa. Kwa hivyo ndio nikahimiza sana na naendelea kuhimiza kwamba tafadhalini msikilize kwa akili zenu, msisikilize kwa nyoyo zenu. Sisi tumezungumza katika majlisi zetu siku nyingi, mpaka hivi juzi juzi, kwa sababu ambazo nitazieleza baada ya muda mfupi, tukatoa vitabu. Kitabu cha kwanza chaitwa Shia na Qur'ani, majibu na maelezo, na kitabu cha pili chaitwa Shia na Hadithi, majibu na maelezo. Baada ya kutoka kitabu cha kwanza cha Shia na Qur'ani, nilipata barua ambazo nafikiri mumepewa mkiingia. Barua yenyewe yasema hivi: Mzozo wa Ushia na Usuni umekuwa mkubwa na athari yake kwa wasiokuwa Islam itakuwa mbaya, na nimefikiria mimi kutukua hatua ya kusuluhisha mzozo huu. Tangu zamani fikra ya wengi katika sisi ni kuwa itikadi ya Shia haifungamani na mafunzo ya Qur'an, nasi tukiamini hiyo ni dini mbali. Sasa kwa kuwa wewe, yani mimi, kwa jitihadi yako umetatukiwa kuwa itikadi ya Shia yalingana na nasi ya Qur'ani, nimeona ni bora kuwakutanisha maulamaa wa pande zote mbili uweze kuwafahamisha uvumbuzi wako. Katika moja ya kaseti zako umesema kuwa uko tayari kulifanya hilo, na mimi niko tayari kuitisha mkutano huo, na kuhakikishia mkutano huo utakuwa ni wa maulamaa wa pande zote mbili peke yao, na maksudio ni kuwathibitishia masunni kwa nafsi za Qur'an pekee maoni yako juu ya Ushia, na kuhakikishia hakutakuwa na vitendo vyovyote vya kuleta uharibifu katika hafla hiyo. Ikiwa utayari kwa hilo, tafadhali niarifu niweze kuipanga mipango ya mkutano huo. Nakala maimamu wote wa msikiti Mombasa. Hii ni barua ambayo iliandikwa tarehe 6 mwezi 11 mwaka wa 1989. Mimi nikaijibu tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka wa 1989. Majibu: nakushukuru kwa barua yako ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka wa 89 ambayo nasikitika sikuweza kuijibu kabla ya leo kwa sababu ya kuchelewa kuipata. Barua yenyewe ilifika Bilal Muslim Mission ya Mombasa baada ya kuwa nishaondoka kuja huku Nairobi ambako nimeletewa hivi juzi. Hata hivyo, kabla sijaijibu barua yako kwa urefu, nitashukuru kama utanipatia orodha na anwani za watu uliopelekea nakala za barua yako hiyo, ili nami niweze kuwapelekea nakala za majibu yangu. Tafadhali niachie orodha hiyo kwa sahibu yangu Bashir M. Chandu dukani kwake, ambayo kwa nakala hii namjulisha kuipokea na kuniwekea mpaka nitakapokuja huko wiki ijayo inshallah. Haya ndiyo majibu yangu. Mpaka leo sijapata hiyo orodha. Pengine nieleze kwa nini nimeshikilia kuwa nataka orodha. Kwa nini baada ya kuwa imeandikwa nakala kwa maimamu wote wa msikiti wa Mombasa, misikiti ya Mombasa, kwa nini bado mimi nataka nipewe orodha? Sababu yake, Waswahili wana msemo wasema, mtu akiumwa na nyoka akiona ung'ongo hushtuka. Sababu yake, tushawahi kuumwa na nyoka, tushawahi kuandikiwa barua za namna hii na ikaandikwa juu confidential, yani ni siri. Yule aliyeipata akaamini kwa kuwa ile ni barua ya siri baina ya watu wawili tu. Kisha tukapata habari za watu wenye barua ile walioko Tanzania, na tulipoijibu barua ile na tukamwambia yule mtu, sisi tukaandika majina ya watu tuliowapelekea nakala ya barua yetu, tukamwambia barua yako tumeipata na majibu yetu ni haya, na watu tuliowapelekea nakala ya barua hii ni hawa, ingawa wewe hukutuambia watu gani uliwapelekea nakala. Kwa hivyo kama yuko mtu yoyote zaidi ya hawa tuliowataja sisi ambaye wewe umempelekea nakala, tafadhali tujulishe, ili tutakapojibizana tuwe wale walioipata barua yako na yetu waipate. Majibu yake mwenzetu huyo Ni kwamba mimi siwezi kuwaletea majina ya niliyowapelekea nakala, mkiwa mwaweza kuwajua wajueni nyinyi wenyewe. Sasa nikaogopa mambo haya haya yasije yakanipata sasa. Na tangu nilipokuja hapa nimekuta watu ambao si maimamu wa misikiti wanayo barua hii. Kwa hivyo imekuwa si maimamu tu waliopelekea barua hii, kisha kuna na maimamu hawakupata barua hii. Hii ndiyo sababu nikataka kabla ya kutoa majibu yangu, kwa sababu hii niliyoandika sio majibu ya barua niliyopata. Hii ni kumjulisha tu kwa kuwa nimeipata barua yake na namngojea anipe majina ya aliyowapelekea nakala yake, ili na mimi hayo majibu yangu niwapelekee watu wale. Mpaka hivi sasa nizungumzavyo sijapata orodha ya majina ya watu waliopelekewa nakala ya barua hii, isipokuwa nasikia tu, wallahu a'lam, nasikia tu kwamba kwaambiwa sisi tumeandika barua ya unkula huu. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu, kwa kuwa hiyo si lugha yangu mimi. Lugha ya unkula huu, lugha na kitotore, hiyo si lugha ya Abdillahi, na Mungu hatanijalia kuwa na lugha namna hiyo. Bal baada ya mtoto mmoja kushikilia lazima aoneshwe barua ile, akaoneshwa na ni karatasi ya uwalishi wa darsa yao, na mtu ameandika kwa mkono juu ya karatasi ile ya uandishi hayo maneno yaliyokuwamo, haina saini. Yule mtoto alipooneshwa akauliza, hii ndiyo barua ya Abdillahi? Una yakini gani kwa kuwa hii ndiyo barua ya Abdillahi? Kwa hivyo mambo kama haya ndiyo yanayotushikilia sisi, yanayotufanya sisi tukataka kila kitu twende hatua kwa hatua. Kwa hivyo mimi nimetaka orodha ya majina ya watu waliopelekewa barua nilioletewa mimi. Mpaka leo sijaletewa. Hii nawahakikishia ndugu zangu, haina maana kwamba baada ya hapa sitaandika majibu. Ina maana tu kwamba majibu nitakayoandika nitakuwa huru wa kumpa nidhanie kuwa ampawa nakala ya barua niloletewa. Yule nitakayedhania huyu yumkin ampelekewa nakala ya barua hii, nitakuwa huru kumpa. Kwa hivyo nitakapozitawanya jawabu zangu isiwe barua amezitawanya, kwa sababu sina ndia nyingine ya kufanya maadamu sikuambiwa ni nani aliyepelekewa nakala ya barua niloletewa, isipokuwa mimi nikubahatisha. Ikiwa atapata aliyepata fahuwa, ikiwa hakupata makosa si yangu. Hayo ndiyo maneno ambayo nilikuwa nataka mfahamu. Lakini sasa mbali ya majibu yangu, nataka kuzungumza vipande viwili vilivyomo katika barua hii ili tuondoe kutoelewana. Kipande cha kwanza katika barua imeandikwa, tangu zamani, sikizani maneno vizuri, tangu zamani fikra ya wengi katika sisi ni kuwa itikadi ya Shia haifungamani na mafunzo ya Qur'an, nasi tukiamini hiyo ni dini mbali. Hayo ndiyo maneno yaliyomo katika barua hiyo ambayo nataka kuyazungumzia kipande hiki. Tangu zamani fikra ya wengi katika sisi ni kuwa itikadi ya Shia haifungamani na mafunzo ya Qur'ani, nasi tukaamini hiyo ni dini mbali. Suala ni mwandishi hapa Amesema tangu zamani fikra ya wengi katika sisi. Sisi ni nani? Anapozungumza fikra ya wengi katika sisi, sisi ni nani? Kwa sababu tunapoangalia historia yetu hapa Kenya na Afrika ya Mashariki kwa jumla, kama tutatukua ni sisi wa huku, historia yetu yaonesha ni kinyume na hivi. Badala ya kuonesha kwa kuwa wengi katika sisi tukiamini kwamba itikadi ya Shia haikufungamana na mafunzo ya Qur'an, ni uongo. Ukweli ni kwamba wengi katika sisi tukiamini, na mpaka leo wengi katika sisi tuamini kwamba Shia mafunzo yao ni ya Kiislamu, Shia ni Waislamu. Kwa hivyo hawawezi Shia kuwa ni Waislamu yakawa mafunzo itikadi zao hazikufungamana na Qur'an. Sisi huku Afrika Mashariki, ila ikiwa sisi ya mwandishi hapa ina maana nyingine, lakini ikiwa sisi huku itikadi yetu ni kwamba Shia ni Waislamu kwa sababu moja. Kwanza ni jambo lijulikanalo humu mwetu kwamba sisi tumekuwa tukioana na Shia. Hakuna awezaye kukataa kwamba kumekuwako na kuoana. Mifano itele mwambao mzima wa pwani, mifano haihitaji kutajwa ya masuni na mashia kuoana. Sasa mtu huoana na mtu ambaye itikadi yake haikufungamana na Qur'ani. Wale makadhi, mashekhe wakubwa wakubwa waliotangulia walikuwa hawajui kwamba haifai kufunga ndoa baina ya ambaye itikadi yake imefungamana na Qur'ani na ambaye itikadi yake haikufungamana na Qur'ani. Walikuwa hawajui, walikuwa wakioza vipi watu wale? Kwa hivyo huo ni ushahidi mmoja kwamba nyuma watu wote wakijua kwamba ni Waislamu, kwa hivyo wakioana. Waliyekuwa wakimjua si Muislamu walikuwa hawakubali kuoana naye. Watu wajua kwamba tangu nyuma Masuni na Mashia wakishirikiana katika hafla mbalimbali, kukiwa ni hafla ya maulidi wakishirikiana, na mpaka leo katika hafla za maulidi, maulidi ya Makadara, kamiti ya maulidi ya Makadara, mna na Mashia. Kafiri gani akubaliwaye katika kamati ya maulidi? Ni kafiri gani akubaliwaye katika kamati ya maulidi? Vyama vyote vya Kiislamu vya district viitwavyo Muslim Associations, Mashia wamo na wamekuwa wakiongoza. Vipi wamewatiwa kuwamo katika vyama vya Kiislamu na kupiga kura na wakapigiwa na kura kama wao si Waislamu? Kamiti ya broadcasting ya idhaa chini ya uongozi wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Mashia wamo. Sheikh Abdullah alikuwa hajui kama Mashia makafiri?
Ile ni kamiti ya idhaa ya mawaidha ya Kiislamu. Kwa nini awemo Shia? Juzi kulikuwa na law of succession hapa, sharia ya mirathi. Waislamu wakatoa ujumbe wao kwenda kuonana na serikali, delegation yao. Mashekhe wa Kishia walikuwamo, wakashirikiana na ndugu zao wa Kisuni juzi hapa. Kwa nini waliitwa mashia nao si Waislamu? Kwa nini walitiwa katika ujumbe wa Waislamu kwenda kuzungumza na serikali kama wao si Waislamu? Kwa nini walitakwa mawazo na fikra kama wao si Waislamu? Basi hii sisi ni sisi gani? Hii sisi tulokuwa tukiitakidi ni sisi gani kama sio sisi hii niisemayo? Chama kikubwa cha Supreme Council, mashia wamekuwamo, wameshika nyadhifa. Chama East African Muslim Welfare Society cha Afrika Mashariki nzima, mashia walikuwamo. Machifu kadhi wetu, wazee wetu ambao walikuwa na ilmu barabara, walikuwa hawamalizi shauri la kuonekana mwezi wa Ramadhani au wa Idi bila ya kushauriana na mashehe wa kishia hapa. Kwa nini chief kadhi amshauri shekhe wa kishia? Kwa nini atiwe mashaurini katika kuamua mwezi lini itakuwa Ramadhani, lini itakuwa Idi? Haya yote ni mambo ambayo yamekuwa yakitendeka kwa miaka, ndio hali ya mambo ilivyokuwa. Kwa hivyo mimi sielewi anaposema mtu tulikuwa tukiitakidi itikadi za Shia hazifungamani na Qur'ani. Sasa kijopo cha watu ndio sisi hapa, kijopo cha watu fulani ndio wanaoitakidi sasa, si huko tutokako, sasa ndio waitakidi hivyo. Lakini hao hao waliowapa wao hizo itikadi hizi za kutaka kuwafanya mashia ni makafiri, hao bwana zao waliowafundisha wao itikadi hizi wakawa walipa na mishahara ya kufanya kazi hii, mpaka leo hawajathubutu na wala hawatathubutu kuwazuia Shia kuhiji Maka. Kafiri gani aruhusiwaye kuhiji Maka? Kafiri gani akubaliwaye kwenda kuhiji Maka? Wao kule wawakubali ni Waislamu, wawapokea katika hija, huku watuma watu wao waseme mashia ni makafiri. Kwa hivyo kipande hiki hakina maana. Ni uongo kusema kwamba miaka yote sisi tukiitakidi kwamba itikadi za Shia hazikufungamana na Qur'ani. Hatukuwa tukiitakidi hivyo, na mpaka sasa si masuni wote wanaoitakidi hivyo. Masuni wote waitakidi ndugu zao ni mashia, ni ndugu zao. Masuni wote waitakidi kwa kuwa Shia ni masuni, ni ndugu zao. Wanaoitakidi kwamba Shia si Waislamu ni hiki kikundi ambacho siku hizi katika lugha ya siku hizi chaitwa kikundi cha mawahabi. Kikundi cha mawahabi ndicho ambacho chakataa kwa kuwa Shia ni Waislamu. Tena ni kile kikundi cha huku Nchi zinazoendelea, developing countries. Lakini wenyewe kule kwenye shina la Uwahabi wawatambua kuwa ni Waislamu. Tutajua kwamba wao hawakubali Shia ni Waislamu siku tukiona wamezuia Shia kuhiji Maka au kwenda kuzuru kaburi la Mtume au kufanya umra. Siku hiyo ndio tutajua, na haitakuwa ni kazi rahisi. Haitakuwa ni kazi rahisi kuzuia watu walio Waislamu kwenda kuhiji. Leo ukiangalia Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ambaye ajulikana kwetu sisi ni mwanachuoni mkubwa, asema hivi katika maelezo yake ya sura ya 5 aya ya 14 baada ya kufasiri wa minalladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hadhan mimma dhukiru bih faaghrayna bainahum al'adawata walbaghdha'a ila yaumi alqiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasnaun. Baada ya kukifasiri kipande hiki asema hivi Sheikh Abdullah Saleh katika tafsiri yake ukurasa wa 148 mpaka 149 katika kuifasiri sura ya 5 Suratul Maida aya ya 14. Sheikh Abdullah asema hivi, kuonyesha huo ugomvi mkubwa kabisa na kukufurishana kuliko baina ya madhehebu ya Kinasara kama Roman Catholics, Protestants, Orthodox na wengineo, ni kwa ajili ya kule kutupa kwao mafundisho ya haki aliyowapa Mtume mtukufu Nabii Isa na kitabu alichokuja nacho. Kisha aendelea Sheikh asema, akisema mtu na Waislamu wana madhehebu mbalimbali, atajibiwa, lakini hayakufurishani madhehebu hayo. Sheikh Abdallah asema mtu akisema kwa kuwa Waislamu wana madhehebu mbalimbali atajibiwa, lakini hayakufurishani madhehebu hayo, yanaingiliana katika misikiti yao na kuswali pamoja. Tukichukua mfano Unguja, utaona msikiti Ijumaa mkongwe wa Forodhani unaoswaliwa na Suni kaujenga Ibadhi mwenye kabila ya Muharmi akawapa Suni, na akawajengea wenye madhehebu ya Kiibadhi kama huo katika mtaa wa Baghani. Msikiti Ijumaa mkubwa wa Malindi kaujenga kadhi wa Kisuni Sheikh Muhyiddin kwa msaada mkubwa kabisa wa Sayyid Majid Ibadhi. Msikiti wa Hamamuni wanaoswalia Ibadhi kaujenga Suni katika Mashatri. Msikiti wanaosali Shia Ithna Asharia Kiponda kawapa kiwanja Sayyid Hamid bin Thuwaini Ibadhi. Msikiti mkubwa wa Miembeni unaoswaliwa na Sunni kaujenga Shia Daudia Bohora. Baadhi ya misikiti mikubwa ya Makunduchi inaoswaliwa na Suni kaijenga Shia Ithna Asharia. Msikiti wa Hollis Road unaoswaliwa na Sunni kaujenga Shia Ismailia. Msikiti wa Gulioni unaswaliwa na Sunni umejengwa na Koja Ismailia. Basi hitilafu za madhehebu ya Kiislamu si za kukufurishana, na ni hitilafu ndogo tu ambazo lazima watu wakhtalifiane. Makadiani ndio si Waislamu, wamejipa wenyewe mtume wao aliyepewa utume baada ya Nabii Muhammad, na mtu anayeamini hivi ni kafiri, si Muislamu. Huyu ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Au atakuwa hajui? Sheikh Abdullah Saleh hajui? Manake jamaa si hasha kuruka. Hivi juzi nilipokuwa Unguja, mmoja katika ndugu zetu ambaye alikuwa ametekwa na fikra ya kwamba lazima tufunge kwa kufuata Saudia, mwezi ukionekana Saudia tufunge, ukionekana Saudia tufungue. Kwa bahati nzuri kule Unguja, mmoja katika wanaopinga sana mambo haya, wanaounga sana mambo ya Kiwahabi ni mjomba wake Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Kwa hivyo huyu sahibi yangu anieleza akapata kaseti ya khutba ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi katika msikiti wa Shibu kabla hajafa.
Sheikh akizungumza habari ya mwezi na akisema mwezi ni hivi tufungavyo na tufunguavyo, hakuna kufuata mwezi wa mbali. Yani khutba ya Sheikh Abdallah katika kaseti. Huyu sahibi yangu akaitukua akaenda akamwambia yule, sikiza maneno haya alivyonieleza. Sheikh Abdallah wamkubali, ni mwanachuoni, humkubali? Akamwambia ninamkubali. Wewe unayo elimu yake? Akamwambia mimi si ukucha wa Sheikh Abdallah. Akamwambia waijua sauti yake ukiisikia? Akamwambia naijua kabisa. Akampigia kaseti, akamsikia Sheikh Abdallah akisema kwa kuwa mwezi ni huu tuuonao sisi huku, sikufuata miji ya mbali. Akamwambia je, wamsikia Sheikh Abdallah? Akamwambia namsikia, lakini shekhe alipokuwa akizungumza maneno haya alikuwa hana elimu. Yule bwana akamwambia basi tunkwisha maneno yetu. Ikiwa Sheikh Abdallah Saleh alipokuwako Kenya mwisho mwisho wa maisha yake alikuwa hana elimu, alikuwa nayo wapi mwanzo mwanzo wa maisha? Basi si hasha kesho mkasikia hivi hivi huyu huyu Sheikh Abdallah Saleh ambaye baadhi ya watu walifika daraja ya kusema amekuja tusilimisha tena, huyu huyu kesho mwaweza kuambiwa, kwani akisema Sheikh Abdallah ndio anasema nani? Mtume? Na nawaambia wekeni rekodi hii leo, nawaambia andikeni, ikiwa ninakufa mtakumbuka. Si hasha, baada ya kusikiwa sisi tumetoa ushahidi wa maelezo haya, tafsiri hii ikipigishwa chapa tena katika reprint, kipande hiki kikapotea. Si hasha, reprint ya msahafu huu kipande hiki ukaja ukakikuta kintolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku moja mashia walikitumia wakakitolea ushahidi. Sasa Sheikh Abdallah mvaleo huyu, Sheikh Abdallah ni waleo. Sasa haya maneno ya tangu zamani, fikra ya wengi katika sisi. Katika sisi nani? Ni kijopo hiki cha sasa, ama chalipwa na Saudia au chapata makombo ya walipwao na Saudia, ndio wenye fikra hii na ndio ambao wataka kutubabaisha sisi. Nawapa kwa tafsiri, nawapa maneno ya kubatilisha kwamba fikra hii ilikuwako tangu zamani. Sikusema ni uongo tu, nawaonesha mwendo wa watu walivyokuwa hapa, nawaonesha na yaliyomo katika tafsiri ya mwanachuoni mkubwa ambaye akubaliwa na watu wote, na hakuna akatae katika watu wanaoijua tarikhi ya Kiislamu, hakuna kama Sheikh Abdallah, na waki wako watakuwa wasuguana sawa sawa. Kwa hivyo masala ya kwa kuwa shekhe alikuwa hajui, na shekhe akisoma hakujapatikana mwanachuoni kwetu aliyekuwa na library kubwa kama ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, na vitabu vyote akisoma, akiagizia vyote na vya kishia pia akisoma. Na pamoja na yote hayo Sheikh Abdallah Saleh ameandika maneno haya. Kuna kafiri ajengaye msikiti au ajengewaye msikiti? Kwa nini ajenge? Humu mwetu misaada kadha wa kadha Shia wametoa katika kujenga misikiti, ndugu zao Sunni wamewajia na wametoa, na kila mahali. Hakuna haja ya kudondoa ni msikiti gani umesaidiwa nini, msikiti gani umesaidiwa nini. Kwa nini watu wawafuate watu ambao si Waislamu kuwaeleza misaada, kuwataka misaada? Lakini kuna mwanandani.
Tawaeleza wakati ukifika. Hapa nataka muelewe kwanza, kwa kuwa ni uongo kwamba tangu zamani wengi wetu, wengi katika sisi, ni wachache katika sisi, tena wachache sana katika sisi wenye itikadi, bala hawakuwa walikuwa nayo zamani, hawakuwa nayo zamani itikadi hii. Itikadi hii imeanza juzi. Itikadi hii ilianza palipotokea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Miaka 10 tu iliyopita ndiyo baa hii imeanza. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilipozuka chini ya uongozi wa almarhum Ayatullah Ruhullah al-Khomeini, ndipo baa ilipoanza. Na ni kwa sababu kama nilivyoeleza katika majlisi zilizopita, ni kwa sababu ya kuona tishio la Jamhuri ya Iran juu ya maslaha ya dola zilizokuwa zikijigamba kuwa ni viongozi wa Waislamu, kumbe ni maadui ya Uislamu. Wakaona tishio litakalowafanyia wao, pale ndio wakasimama kupinga. Watu wale wale alipokuwako Shah wa Iran walikuwa ni kidole na pete, wanshikana marafiki, hali wajua kwa kuwa Shah ni Shia. Shah aliyekuwa na kila aina ya madanguro katika Iran, aliyokuwa na kila aina ya makasino katika Iran, aliyokuwa na kila aina ya uhasharati katika Iran, yule alikuwa ni Muislamu na wakimpiga pambaja akawa ni ndugu yao. Alipokuja Imam Khomeini akaondoa yote yale, yule akawa ni adui yao kwa sababu ya identity of interest. Masalihi yao yalikuwa ni mamoja ya wafalme wao na mfalme Shah. Alipokuja Imam Khomeini wakaona hapana, sasa huyu atatuharibia masalihi yetu na Waislamu watakuwa wasikia kwamba msimamo wa Kiislamu ni upi, kwa sababu ulikuwa msimamo wa Kiislamu kimadola umefinikwa. Wakaona sasa hatari hii, kwa hivyo wakasema lazima tufanye kila njia tuitenge Iran, to isolate Iran. Tukiweza ku isolate, tukiweza kuitenga Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, tutakuwa ni kama mtu ambaye amezuia smaku, kwa hivyo itakuwa haiwezi kuvuta kitu chengine chochote. Itakuwa ni kama mtu ambaye amezima main switch, basi switch nyingine zote taa hazibaki. Kwa hivyo lazima sisi tuitenge Iran. Kuanzia hapo ndipo pakaanza kazi hii ambayo matokeo yake ni barua hii. Barua hii ni katika yale mawimbi ya mwisho mwisho ya njama zile za juu za kutaka kuutenga Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ili Waislamu wabakie wamo katika usingizi. Na ikawa lazima ndia ya kuivunda Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni kuuvunda Ushia, kama nilivyoeleza katika majlisi nyingine, sina haja ya kuyarudia. Lakini sasa katika drama hii nani wahusika? Characters ni nani? Nani ambao wamo katika tamthilia hii ya kuua Uislamu kwa kisingizio cha kukufurisha Ushia? Nani ambaye yumo katika drama hii? Waliomo bila shaka ni wenyewe hao watu wa Saudia, ndio wa kwanza waliomo, na wakiwatumia wale watu wao walioko huku kwetu, kwa sababu peleleza wewe utaona Kuna mashekhe wangapi humu mwetu Kenya, na ni wangapi katika hao waliosimama kukufurisha mashia? Utaona mbale wale girba goji goji girba, ni watu waweza kuwahesabu, ni wao hao siku zote, ni hao hao. Hawa mashekhe wengine wote wakimya, bado nyinyi hamujataamal kwamba ngoma hii yatezwa na watu maalum, na wote wameajiriwa wapata mishahara yao kwa Saudia au wapata mishahara yao kwa vyama vilipavyo na Saudia. Kwa hivyo wao ndio ambao watu babaisha mambo haya. Na hawa leo, hawa wanaosimama leo, hawa watu wawili watatu wakaanza kuwatatiza watu na kuwakoroga watu akili. Watu hawa hawa juzi na jana walikuwa wakiwaita hawa ambao leo wawaita ni ndugu zao, wakiwaita washirikina hawa mawahabi. Juzi na jana hapa, mwanadamu mwepesi mno wa kusahau, hayako mbali. Juzi na jana hapa hawa waitwao masuni wakiitwa ni washirikina, na watu wakiondoka wakapita misikiti iliyoko karibu yao, wenda swali misikiti ambao wataswali swala kikwao. Sizungumzi na wageni, bala mimi si mgeni humu, nazungumza na nyinyi na mwajua kwamba watu wakikimbilia misikiti watakao swali swala ambayo wenyewe wasema ndivyo alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya kwamba hii ndiyo swala aliyokuwa akiswali Mtume? Hii misikiti mingine yote isiyokuwa yao watu waswali swala gani? Na maneno hayo walikuwa hawawaambii Shia jana, wakiwaambia nyinyi, wakifanya swala yao ndiyo swala ya Mtume, bakata nyinyi wenyewe muelewe yenu ya nani. Wakawatilia vurugu hapa, kukawa kumisikiti kuntarawehe ya Mtume na misikiti kuntarawehe ya wazee. Au mshasahau mara moja hii? Huyu jana alikuwa akisema kabla hajatokea Shia akatafuta mahali pa kutia utungu wake. Kabla hajaja Shia akikwambia wewe kwamba hii tarawehe yako ni tarawehe sio tarawehe ya Mtume ni hii, mahali pa kutia utungu wake. Kabla hajaja Shia akikwambia wewe kwamba hii tarawehe yako ni tarawehe sio tarawehe ya Mtume ni hii. Alfajiri yako ina kunuti, ina bid'a. Misikitini humu, si msikiti wa Shia, misikiti ya Masuni, kukawa kwa swali alfajiri mbili, alfajiri ya kukunuti na alfajiri ya kutokunuti. Khitma ikawa mara moja, hamna habari na wale maiti wenu. Mwisho ni maulidi, mtu haji Na akitokea akaja, basi ikifika kiyam mtasimama nyinyi, inshallah yeye atakaa tu. Wakati ule alikuwa hajui kama nyinyi ni wenzao. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husomwa ya kesha, huna habari nini. Sadaqallahu alazim ni bid'a, mwaogopa hata kusema sadaqallahu alazim. Nyuradi, watu wakishaswali ndio hakuna kuvuta nyuradi. Na sio kwamba mlikuwa hamna kuvuta nyuradi tu, istihzai muliokuwa mkifanyiwa mshasahau. Mwisho kabisa, juzi jamaa vampata fomu za Bilal Muslim Mission. Waswahili wana msemo wao, wasema tungu akipata ganda la mua huona ampata kivuno kikubwa. Lile ganda mua lishaliwa, lakini akilipata tungu huona ampata kivuno kikubwa. Ikawa yatezewa shere ile fomu. Fomu hii ya Bilali ya Mashia, kitaka kuwa Muislamu, kitaka ingia ushiani, utie saini fomu. Huyu Shia si nyinyi mwasema ni mtu kando? Kwa hivyo hapana ajabu Shia, kama nitawaeleza kwa nini fomu hiyo ilikuweko, lakini hata kama iko, si ajabu Shia kutaka wewe utie fomu. Ajabu ni yeye ajifanyaye wewe ni ndugu yake, kisha akakuwekea fomu ya kuungana na yeye. Au mshasahau? Mshasahau kwamba watu hawa hawa walitoa fomu kwamba wewe ukiungana na wao utoe ahadi, hutasoma maulidi, hutasoma hitima, hapatakuwa na karamu. Au msisahau fomu hizi, na shilingi 20 juu utoe. Waliona ajabu ya fomu ya Bilal Muslim Mission, wakasahau fomu yao ya kuambia watu wasemao ni wenzao, wakawa waingie. Kuna mtu katika nchi yao hiyo hiyo akachukua pasipoti. Kama Suni ni ndugu zenu, kama Suni ni wamoja pamoja na nyinyi, kwa nini mwawapa fomu ya kuwalazimisha wawate mambo ambayo ni katika itikadi zao? Lakini mwataka kutiwa mtanga wa mato. Maneno yale mkishayasikiza, kwa sababu mmezungumziwa kwa hamasa, akili huwaruka mkasahau. Lakini kama ulikuwa wasikiza kwa akili yako, saa ile wengekumbuka kwamba kuwa haikuwa wewe unitilisha fomu, itakuja kuwashia mtu kando. Lakini kwa sababu saa ile wewe wasikiza kwa moyo wako, yakakupita. Na fomu ile Bilali walioiweka wamewekea jamaa wa Kikristo wakiingia wakisilimu, kwa sababu ya matatizo yanayoweza kutokea lao yule atakufa na watu wake bado wako kwenye Ukristo, ikawa nkuja kutetea maiti na kutetea mirathi. Lakini basi iwe sababu iwayo, haiwi tena ni ila iwapo yeye anayesema Yeye mwenyewe kwamba amewekea wenziwe ambao ni mba moja, amewekea fomu. Ni yale tuliokuwa tukiyasema, he who lives in a glass house should not throw stones at others. Tumesema mara kadha wa kadha hapa, akae nyumba ya vigae asiwavurumize wengine mawe, kwa sababu yake nao ikivurumizwa haitabakia, hakuna kigae kisimamacho mbele ya jiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, mtaona kwa kuwa tatizo hili haliko kwa Suni, hili ni tatizo la mawahabi ndio waliotuletea, na ushahidi ni kwamba utaona wazungumzaji wanaokufurisha mashia ni mawahabi, si masuni, na wahabi si suni, kama nitakavyoonyesha sasa hivi inshallah. Mtaona misikiti inayotaguliwa kutolewa khutba za kukufurisha mashia ni misikiti ambayo uwahabi una nguvu. Hujasikia khutba zikitolewa msikiti ambao wahabi hawana nguvu. Na ukiangalia humo humo misikiti izungumzwayo, mna watu ambao wa misikiti ile hawako pamoja na wale ambao ni mawahabi katika wao. Kwa hivyo utawaona ingawa ni msikiti wao, hata kuswali msikiti ule hawaswali, wenda wakatafuta misikiti mingine kuswali, kwa sababu ya kujibari, kujitenga na fikra zile. Na hivi ndivyo ilivyo kila kabila. Kwa Waswahili wapingaji mashia si masuni, ni mawahabi. Kwa ndugu zetu wa Kihindi masuni, wapingao mashia ni wale ambao ni mawahabi katika wao. Katika taifa ambalo ndilo lilotia chuki sana dhidi ya Shia katika makabila ya Kihindi, hakuna kama kabila la Memon. Lakini sio Memon wote ni wapinga mashia, ni mameman mawahabi ndio wapingao Shia. Bal utaona katika misikiti ya Memon mingine ikifika Muharram wasoma majlis ya Imam Hussein, yasomwa. Kwa hivyo ni makosa kusema mameman wote wapinga Shia, ni makosa kusema Waswahili wote wapinga Shia, ni makosa kusema Waarabu wote wapinga mashia. Utawaona katika makabila haya na mataifa haya yote wanaopinga mashia ni wale wenye mawazo ya kiwahabi. Na ni wangapi basi? Ni wangapi? Ni wao kwa wao. Angalia video tu utaona mbale wale wakitoka huku wakija huku, mbale wale. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka tuelewane maneno haya kwanza, na ushahidi ni kwamba alhamdulillah sisi tumetoa vitabu, na tangu tulipotoa vitabu baadhi ya mashekhe wa Kisuni wametuaili, wametulaumu kwa kutuambia kwa kuwa Abdillahi wafanya makosa wewe, majibu yako watutanganya sote. Sisi masuni hatuna balaa na Shia. Hivi mvita vya mawahabi na nyinyi hawa ntongezi na zimbovu harabu ya nzima. Kwa hivyo katika majibu yako usitanganye, na tukizingatia tuona ni kweli. Kwa hakika tuona wanazuoni hapa Mombasa wenyewe, wanazuoni wazito wazito wa Kisuni, nani aliyemsikia mtu akimkufurisha Shia? Nani katika wanazuoni wazito wazito wa Kisuni walioko hapa Mombasa aliyesikiwa akikufurisha Shia? Nani katika wanazuoni wazito wazito wa Kisuni Lamu Malindi, Mambrui waliosikiwa wakikufurisha mashia? Hakuna. Wale wakufurisha hao kina sisi. Lakini kosa ni moja tu, ni kwamba mashekhe, ndugu zetu mashekhe wakubwa wetu wa Kisuni, wanapowaata hawa wakatumia jina la usuni, wakizungumza wakazungumza kwa jina la usuni, na mashekhe wa Kisuni wakawaata wakatumia jina la usuni, ni wajibu wao. Na alhamdulillah, napata habari katika maulidi ya juzi Kipini, mwanachuoni mmoja amesimama amejibari, amesimama amesema la, mashia masuni hawamo katika mambo haya, ni mawahabi na mashia. Na mwingine ameniletea salamu. Na lau watafanya kwa wingi, masuni wengi wasingehadaika, kwa sababu hawa wamejivisha nguo za usuni na hali si masuni. Sasa masuni wakishajitenga, tutapambana nao mawahabi. Wala mtu akiona tumenyamaza kimya asione kwamba tuogopa. Masala ya kuogopa kwa Shia hakuna, hakuna abadan abadan abadan. Ni wakati tu kufika. Shujaa hapiganishwi vita, hupigana. Haamuliwi wakati wa vita, ye mwenyewe hujua wakati wake wa vita. Ukifika wakati uwanda utatokota. Vita twaviweza vizuri sana, vikiwa vita vya adabu, ikiwa nkuzungumza lugha ya adabu twaijua vizuri sana, ikiwa nkutapika na kunya twajua vizuri sana. Ukifika wakati tutataguliana, twataka kuzungumza kielimu, twataka kutapikiana, na hapo ndio patajulikana mbiti na mbivu. Kwa hivyo asiweko wahabi yoyote popote alipo akadhani kwamba twamcha. Maadamu patazungumzwa Mungu ansema na Mtume ansema, ukifika wakati insha Allahu taala tutapambana. Lakini mfahamu kwamba msimamo wa masuni na msimamo wa mashia ni mmoja. Masuni wote wakubali na mashia wakubaliana nao katika kuziawil aya zinazomhusu Mwenyezi Mungu. Masuni wasema Mungu hakukaa mahali maalum, na Shia wasema vile vile huwezi kumfungamanisha Mungu na mahali maalum. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Mungu hakukaa mahali maalum. Aya zozote zinazotaja habari ya Mungu kukaa mahali au kukuwa na viungo vya mwili, masuni hawafasiri kwa maana ya kiungo cha mwili, na Shia hawafasiri kwa maana ya kiungo cha mwili. Mawahabi ndiyo wafasirio kwa maana ya kiungo cha mwili. Masuni hawakubali kwa kuwa Mungu ana mahali amekaa kisha huondoka akashuka, na mashia nao vile vile hawakubali kwa kuwa Mungu ana mahali amekaa na kisha hushuka. Masuni hawakubali kwa kuwa Mungu ana mkono au ana guu, na mashia hawakubali kwa kuwa Mungu ana mkono au ana guu. Wanaokubali kwa kuwa Mungu ana mkono au ana guu ni mawahabi tu, Na wanaokubali kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi yake, iko huko mbele ya uwingu wa saba, ni mawahabi tu, na ndio wanaoamini kwamba Mwenyezi Mungu hushuka akaja uwingu wa duniani kama mtu anavyoshuka katika mimbar. Hakuna suni aamini hivyo, hakuna suni kabisa aamini hivyo. Masuni wote wakubali kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni bashara la kalbashar, ni binadamu lakini si kama binadamu. Na Shia wote wasema Mtume ni bashara la kalbashar, ni binadamu lakini si kama binadamu. Mawahabi tu ndio wasemao Mtume ni kama mimi na wewe. Kwa Mungu na kwa Mtume ndio nguzo mbili kubwa hizo. Mashia na Masuni wakubaliana. Mawahabi peke yao ndio odd man out. Masuni wote wakubali habari ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakubali habari ya kwenda kutabaruku na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakubali tawassuli na shafaa, wote masuni wakubali, wote wakubali karamatul auliya, na zote hizi zakubaliwa na mashia vile vile. Wanaozikataa ni mawahabi tu peke yao. Sasa ajabu, yeye huja akakwambia wewe huyu mkubalia naye si mwenzio, mwenzio ni yeye ambaye akwambia wewe kwa imani hizi wewe ni mushrik. Inna shirka la dhulmun adhim. Mtu akishakuita wewe ni mshirikina ankubakisha nini? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mtu akishakusukuma wewe kwenye ushirikina, ashakutoa katika rehma ya Mwenyezi Mungu, na wewe bado watu waamini yule mwenzako, aje akikudanganya akakwambia tuna adui mkubwa sisi, adui yetu ni Shia. Adui yako ni Shia ambaye mnavyomuelewa Mungu ndivyo anavyomuelewa yeye. Adui yako ni Shia ambaye daraja unaomweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anaomweka yeye. Adui yako ni Shia ambaye mahaba ulionao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alionao yeye. Mkiwa hamkubaliani hapa, mtakubaliana wapi tena? Hamkubaliani pa Mungu, hamkubaliani pa Mtume, mtakubaliana wapi tena pengine? Lakini mkikaa mkasikiza khutba zenyewe kwa nyoyo, mutahadaika, mutababaishwa. Sasa ndugu zangu, nimesema kwa kuwa mambo haya yameanza hivi karibuni, nimeonesha hali ya mambo ilivyokuwa humu mwetu. Nimesoma kipande cha maneno aliyosema Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Sasa nawaonesha hapa, nimekuja na vitabu hivi, vyote ni vitabu vya kutukana Shia, hivi vyote vya Kiarabu, vya Kiingereza na Kiswahili, vyote moja baada ya chingine cha mtukana Shia na kumkufurisha na kumnakis. Na vyote hivi viwili vitatu vimetoka kiasi cha miaka 8 hivi iliyopita, lakini vingi vilivyobakia vimetoka miaka 3 ya mwisho hii iliyobakia. Vyote hivi hapa, mbali ambavyo sijavipata hapa. Kuna Ashia wa Sunna cha Ihsan Ilahi Dhahir kimetoka. Kisha bwana huyu alitoa chengine chaitwa Ashia wal Quran ambacho changu kimeazimwa, sijarudishiwa. Bwana huyu huyu akatoa Ashia wa Tashayyu Firaqun wa Tarikh.
Bwana huyu huyu akatoa Ashia wa Ahlul Bait. Vyote hivi vyashambulia ushia tu. Kisha jamaa wakatoa Mukhtasaru Tuhfa al-Ithna Ashariya. Vyote hivi vyatukana na kukashifu ushia kwa maneno ya uongo. Kisha juzi, karibu ya mwaka mmoja nusu, kukafanywa mkutano hapa mkubwa, wakaja watu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu na wakapanga, wakaweka package, wakaweka kifurushi cha vitabu kupawa watu, vyote vya kukashifu ushia tu. Hiki hapa mauqifu ahlu sunna fi Iran, kukatoka hadhihi nasihati ila kulli shi'i, kukatoka butlan aqaidu shia, kukatoka shahadatu Khomeini fi ashabi rasulillahi, kukatoka aulawiyatul amal alislamia, kukatoka protokolat Khomeini wa ayat Qum, kumetoka al-usulu siyasiya wal madhhabiyya lidhahirati al-Khumainiya, kukatoka ashia qadimun, kukatoka baina sunnati al-Muhammadiyya wa shi'ati al-Khumainiya, kukatoka at-tatarruf ad-dini fi Iran, kukatoka at-tashayyu' wa shia, kukatoka ath-thawratu al-iraniya fi mizani al-Islam, kukatoka ittihaf dhawi najaba bima fi al-Qur'ani was-sunna min fadhaili as-sahaba. Vyote hivi ni vitabu vilivyotoka juzi tu, miaka hii michache iliyopita, vyote vyapiga ushia. Ushia wenyewe hata habari hauna, hata habari hauna. Hivi vimeenezwa humu, hivi vimeenezwa humu Afrika Mashariki, na vyote vyapiga ushia na miaka mitatu iliyopita tu. Kisha watu hawa husema Shia ndio watakao kuchafua amani. Mtu ambaye ametoa vitabu hivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 na cha Qur'ani 18. Bashambuliwa ushia tu, na ushia kimya. Tuntoa viwili tu, viwili tu, Shia na Qur'ani, Shia na hadithi, watu watatarika. Viwili tu, watu watatarika. 18 hivi, sisi kimya. Leo yamekuja maneno kwa maneno yake ndiye navileta. Mnisikia hata siku moja ninawaambia kwa kutolewa vitabu, lakini leo nitakawaonesha kwamba Shia sio washari, sio walioanza ushari. Shia wampigwa kwa kila aina ya vitabu kimya. Tuntoa viwili, watu ambao ruhusa makazini mwao waje wajibu hivyo vya Kiarabu. Kisha kuna Al-Khututul Aridha ambacho ndicho tunachokijibu kwa Kiarabu, kikatolewa tafsiri yake kwa Kiingereza kama nilivyoeleza katika mukaddima ya kitabu changu cha Shia na Qur'an.
Kisha kikatolewa tafsiri yake kwa Kiswahili, Misingi Mikubwa. Cha Kiingereza hivi vyote vyatoka Arabuni, cha Kiingereza chatoka Amerika, cha Kiswahili chake chatoka hapa petu. Kisha kuna vingine vya Kiingereza, The Truth About Shiism Part 1 na Part 2, vyatoka South Africa. Vyote vililetwa huku Afrika Mashariki, vililetwa huku Afrika Mashariki kutukoroga. Vitokavyo Arabuni vinkuja hapa, vitokavyo hapa viko hapa, vitokavyo South Africa vinkuja hapa. Kisha hivi The Truth About Shiism vikafasiriwa Kiswahili, hakika kuhusu Shia, vyatoka Tanzania kwa Kiswahili. Sisi kimya, vintoka kitambo hivi, sisi kimya twapokea tu, twaviweka. Mimi naviweka katika library yangu. Anijia bwana mmoja katika sahibu zangu maskini, anijia mwenyewe kwa vizuri, yeye aamini Abdullahi ameghuriwa na Mashia. Kwa hivyo anijia anauliza, Sheikh, nataka kuuliza kitabu kile Tuhfatul Ithna Asharia unacho? Kaambia ninacho. Na ile Al-Khutut Al-Aridha unayo? Kaambia ninayo. Ashia wa Tashayyu? Naambia ninayo. Ashia wa Sunna? Naambia ninayo. Ashia wal Quran? Naambia ninayo. Ile fikra yake maana anamwambia huyu mtu jihaja kwa kuwa ampotezwa. Maana yake mimi vile vitabu vyote vya kumuonesha ukafiri wa Mashia naona hana, kumbe anavyo na bado anzivisoma, kisha bado yeye anao tu. Nikamwambia nazo na majibu yake. Kimya. Akanyamaza kimya, hakunambia ngaa anaweza kuyaona haya majibu. Na huyu ni intellectual. Huyo ninayezungumza naye ni mtu ambaye atarajiwa atakuwa liberal, atakuwa balanced, atakuwa kidogo ataka kujua huku na huku. Basi ile kumwambia kwa kuwa hivi mimi ninavyo na ninazo na majibu yake, hakunambia nitaka kuyaona yale majibu. Maana amekata shauri yeye Shia nkafiri nkafiri, na sitaki kusoma kitu kitakachonigeuza mawazo yangu nikamuona Muislamu. Vya Kiswahili hivyo. Shia na Qur'an kimewekwa wakfu hiki, kimetoka hapa. Kisha Shia hawana Qur'ani. Haya maneno haya. Shia na Qur'ani, Shia hawana Qur'ani, kimetoka hapa. Khomeini, Iranian Revolution and the Shiite Faith cha Kiingereza. Kisha kina hiki cha An-Nadawi, Islam and the Earliest Muslims, Two Conflicting Portraits. Sasa cha ajabu ya huyu bwana, Irani wametoa Kiarabu chake, lakini kwa bahati mbaya ndio jamaa nao wachelewa kufasiri hivi vitu. Huyu bwana huyu alikwenda Iran wakati ilipokuwa wakati wa Shah. Kiko cha Kiarabu chake Risalatani Mutadhadatani. Alipokwenda akaandika makala kule, akasifu Uislamu uliokuwako kwa wakati wa Shah, misikiti alipokuwa akiona watu wakiswali, miadhini alikuwa akisikia, Qur'ani watu wasomavyo, akasifu wakati wa Shah. Kisha akaenda hivi juzi wakati wa Khomeini, akaandika ukafiri aliouona wakati wa Khomeini. Sasa yeye yale wakati wa Shah aliandika zamani, ashasahau. Juzi alipoandika hii Irani wakaitukua hii, wakaipiga na ile ya zamani, wakapiga kitabu kimoja akavitoa kwa Kiarabu, kuwaonesha mtu huyu wakati palipokuwa na ujahilia Iran, yeye aliona Uislamu. Wakati ankuja katika daula Islamia, yeye aona jahilia. Sasa ndugu zangu, hivi ni vitabu vilivyotolewa katika miaka hii ya juzi kwa lugha ya Kiarabu, ya Kiingereza, ya Kiswahili, na vyote hivi Vimeandikwa na mawahabi. Kila mwandishi hapa ni Wahabi, hamna Suni. Mshari ni nani? Vya Shia viwapi? Shia kama wataka kuchafua amani au Shia kama wataka kufurisha ndugu zao, viwapi vitabu vyao? Twawaomba wale watakaojibu waje navyo nao wavipange vitabu ambavyo vimeandikwa maalum kuonesha ukafiri wa Masuni. Biri waje navyo wavipange hapa, kisha waseme hivi vimeenezwa humu, kwa sababu sisi hatuna vitabu hivi. Vitabu tulivyoandika sisi ni hivi viwili, na hivi tumeandika kukijibu hiki kimoja cha Al-Khututul Aridha. Tumekiandika hiki kujibu, na tumetoa viwili tu, kelele ni hizi, lakini nawatangazia bado vingine saba. Al-Khututul Aridha ya Kiswahili, misingi mikubwa ya dini ya Ushia, basi twaijibu kwa vitabu 9, vimetoka viwili, bado saba. Sasa ikiwa viwili watu wataharaki namna hii, fikiriani tukivimaliza saba, na insha Allah tutaeleza kama mashehe wetu walivyotaka, tutafahamisha kwa kuwa utokozi huu wa mawahabi si wa masuni, ni utokozi ulioanzwa na mawahabi, wamewatumbukiza tu masuni ndani. Kwa hivyo ni sisi na mawahabi mpaka mbiti na mbivu ijulikane. Kwa hivyo ndugu zangu, nimechukua muda mrefu kuwaeleza haya, mtajua sasa mshari ni nani. Sasa tulipoona athari mbaya baada ya kuvisoma vitabu hivi, tukaona athari mbaya ya vitabu hivi itakayofika Uislamu, kwa sababu kila kilichomo humu kina majibu yake, na wale ambao washerehekea kuvitangaza hivi hawajui yaliyoko. Na Waswahili wasema jambo usilolijua ni usiku wa kiza. Sisi mkituona twavumilia sana na kunyamaza, haturopokwi haraka haraka, ni kwa sababu twajua tutasema nini. Na mara nyingi nimesema mimi katika darasa zangu, jamani, tunyamazeni, tuwateni kutokozana, maadamu sote twasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ni Waislamu. Ikhtilafu zetu zikiweko tuziwekeni kando, tusitukanane, tusitoleane ya ndani. Watu wakiniona labda vitisho, kwa sababu ya kuyajua yaliyomo katika vitabu. Ndiyo tukahimizana kwamba jamani, tusitokozane tukayatoa haya mambo, kwa sababu yakitoka kuna mambo yametendeka. Sisi hunyamaza tukatokozwa namna hii, ili tukiyatoa tusilaumiwe sisi. Na nasema tena, wale wanaosherehekea mzozo huu utakuja watumbukia nyongo wakati ukifika. Wakati huo kutakuwa nkumwaika tu, vita vikisonga boma, hakuna kurudi nyuma. Tukaeni tuwe na akili, Tuangalie hasara itakayopatikana. La mushamua potelea mbali na ipatikane, basi itakuwa mpotelea mbali na ipatikane. Lakini kaani vizuri sana, bale mkao kando mkapiga kofi mkafurahi, yafikirini yakifika mambo yatakorogeka vibaya sana. Nimesema mkaona ni mpuuzi. Nimetoa kidogo, a tip of the iceberg, niliyoyatoa katika vitabu viwili ni ntatu. Mimi mwenyewe huogopa wakati nikiandika, na mambo huogopa nikayaandika nikayafuta. Na msikae mkadanganyika mkamsikia mtu asema Kiarabu kizuri sana mkaona ni elimu. Kiarabu si elimu. Mahamalitele wa Kiarabu wajua Kiarabu. Kujua lugha si elimu, kujua lugha si elimu. Zamani watu wakimsikia mtu azungumza Kiingereza kizuri sana kwambia educated huyu. Namna atakavyojua Kiingereza hamshindi topasi wa Kiingereza. Kwa hivyo msihadaike, kuna lugha nkitumbali, kuna na elimu nkitumbali. Sasa mna mambo na vitabu si monopoli ya mtu mmoja. Si kwamba mbewe tu mwenye vitabu, watu wanavyo vitabu nao. Sasa sisi tukijizuia tukawa hatupendi ile kuroposhwa maneno, twawafikiria nyinyi zaidi, kwa sababu kuna maneno hayafai kuambiwa watu wa kawaida, lakini ukilazimika kuyasema utayasema. Na wazee hawakuwa wajinga walipokuwa wakinyamaza, walikuwa wakijua wakiyatotora yatakuja. Kwa hivyo mimi niko on record, mtu yoyote atakayesikiza kaseti zangu za nyuma na wale ambao wahudhuria darasa zangu hasa za Nairobi, miraran, mara kwa mara nimeonya, nimefanya wajibu wangu wa kuwakanya wale wenye kueneza mambo haya, kwa kuwa jamani, haya si mambo mema, mwisho yatakuja ingia waliomo na wasiokuwamo. Kila mahali nilikuwa nikizungumza, kila nikiulizwa suala hizi husema jamani, hayana maana mambo haya. Lakini watu walipokuwa hawakukanyika, ikabidi tueleze sasa ushia ni nini. Huu ushia musikiao hapa kwa tope namna hii ni nini na si nini? Na lengo langu lilikuwa ni moja tu, ni kuleta uelewano baina ya masuni na mashia, wasielewane vibaya. Na ndiyo nikatoa vitabu hivi baada ya kuona mambo hayasikiki, nikaona nieleze. Na kila mtu ajuae kusoma, nimemwambia jifundisheni kusikiliza na jifundisheni kusoma. Vitabu vyangu, soma kipande cha mwisho. Mwisho wa kitabu kuna mahali ninaandika mwisho, kisha naandika maneno. Mimi nimeandika vitabu hivi kumjibu Sheikh Muhibbuddin al-Khatib. Sheikh Muhibbuddin al-Khatib, wanazuoni walipokutana wakakubali kushirikiana kwa kutumwa na mawahabi, na yeye mwenyewe alikuwa ni wahabi, akaandika kitabu hiki kuonesha nukta 9 kwamba haiwezekani Shia na Sunni. Yeye ametumia Sunni, lakini wanazuoni wetu wameshanambia si Sunni, ni Wahabi. Kwa hivyo akaonesha kwamba hawawezi Shia na Sunni kushirikiana kwa pamoja.
Mimi namuonesha waweza. Kwa hivyo nikamuonesha kwamba yale unayodai yako huku na huku yako. Kwa hivyo ikiwa sababu ni hiyo, hapana kitu cha kuzuia kushirikiana. Na kila kitabu najaribu kuonesha kwamba masuni na mashia wana mambo wanaoshirikiana. Kwa hivyo hapana sababu ya wao kugombana. Mkiwa mwajua kuvisoma vile vitabu vyangu mtayaona hayo. Sasa mimi niliposema hivyo, watu wakiniona mpuuzi, lakini alhamdulillah, huyu bwana aliyeniandikia barua sasa na yeye ameiona athari mbaya iwezao kupata Uislamu, lakini yeye ameiona athari mbaya baada ya kuona majibu ambayo mimi nilikuwa nikisema kabla ya kuyatoa kwamba italeta athari mbaya, lakini kana kwamba ilikuwa watu wakingojea, hebu tuone kama yako kweli. Baada ya kuyaona ndio watu wamelimka, wakaona ikiwa mambo ni haya kutatoka mengine makubwa zaidi. Na ni kweli kutatoka mengine makubwa zaidi, na yote hayatatoka katika vitabu vya Kishia, vitatoka vitabuni mwao. Sasa kwa hivyo, baada ya kuona kwa kuwa ni kweli yaweza kupatikana athari mbaya, ndiyo nimeandikiwa barua hii. Lakini hii barua imeandikwa kwa nia gani? Innamal a'malu binniyati. Ama aliyeandika hajui kuandika au ajua kuandika, kwa hivyo lililomo moyoni kalamu limeiba. Ama hajui kuandika, kama ajua kuandika basi lililomo moyoni mwake kalamu yake imeliiba. Lakini hayo yalioibiwa na kalamu na nini, baina ya mimi na yeye katika majibizano yetu, nitakapomjibu ndipo nitakapomwambia maneno yangu. Lakini sasa hapa nasema tu kuna mambo mawili. Kuna kukutana kwa lengo la kuondoa suu tafahum, au kuna kukutana kwa lengo la kuoneshana nani Muislamu zaidi na nani kafiri. Lengo jema ni la watu kukutana kuangalia namna ya kuondoa suu tafahum, lakini hilo haliwezi kupatikana ikiwa hawajakubaliana kwa kuwa wote ni Waislamu.